Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kushare, kulike pamoja na kucomment. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, ndugu zangu, hakika ametakasika Manani kwa sifa zisizo kifani, mfalme wetu wa mbinguni pamoja na duniani, sifa zake afanani na yeyote ulimwenguni. Naam, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida katika chaneli yetu hii, kuendelea kupeana maarifa mbalimbali juu ya maradhi yanayowasibu wana wa mzee Adam. Na leo tunakumbushana tena ama tunaleteana tena somo kama masomo mawili yaliyopita juu ya kumsaidia na kumtibu mtu ambaye amepata tatizo la kuparalyze au kustroke au ugonjwa wa kiarusi. Naam, tulisema katika video zilizopita kwamba ziko aina tatu za kuparalyze sababu. Ziko sababu za kijini, ziko sababu za kichawi, ziko sababu za mawazo, msongo wa mawazo, sukari pamoja na pressure. Mtu anaweza akastroke kwa namna hizo zote au moja ya hiyo namna. Na tukasema ziko dalili pia za kufahamu mgonjwa ameparalyze kwa tatizo gani, kwamba ni kichawi au kijini au amepata tatizo kwa namna ya mawazo au namna ya kawaida. Zipo namna pia za kuweza kufahamu hivyo ili upate urahisi wa kumtibu mgonjwa wako. Na pia inaweza kuwa imechukua upande wa kulia ama upande wa kushoto, ama inaweza ikachukua chini au inaweza ikachukua juu au inaweza ikapiga mwili mzima. Hayo yote yanawezekana. Naam, huu ni utaratibu wa tiba ambao kumsaidia mtu wa jamii hiyo kwa namna yoyote ile itakayokuwa imemkuta, ima ya kichawi au ya kishetani au nyinginezo. Huu ni utaratibu mkubwa zaidi kuliko taratibu tulizoelekezana zile zilizopita. Naam, ikiwa mgonjwa amekosewa mara ya kwanza, siku aliyopata tatizo akachukuliwa akapelekwa hospitali, tunasema hilo ni kosa kisheria la mgonjwa wa namna hii. Mgonjwa wa degedege au mgonjwa wa stroke atakapochomwa sindano ya hospitali, hilo ni kosa kubwa sana kwetu sisi tunaotibu kwa utaratibu huu wa kienyeji. Kosa kubwa mno. Si ruksa kutumia utaratibu wa kumpeleka hospitali mgonjwa wa namna hii, unamuharibu, hakika mgonjwa anaharibika. Lau kama utaweza kupatia siku ile ile pale pale chini alipoanguka mgonjwa wa tatizo hili, basi ukamsaidia pale pale, mgonjwa anaweza siku hiyo hiyo akaamka, ama siku ya pili ama siku ya tatu. Mimi ninaizungumza nimeshamtibu baba yangu mzazi, alistroke usiku, asubuhi nikakamilisha dawa, mchana nikamchua, siku ya tatu akatembea na akaenda mpaka mjini na akaenda kufanya shughuli zake za kawaida siku tatu. Lakini nilipatia utaratibu, taarifa ilinifikia mapema, nikatoa maelekezo mapema na nikafanya hatua mapema, hakwenda katika sehemu nyingine ya aina yoyote. Kwa hivyo mgonjwa wa tatizo hili ukiwahi kuelewa na ukamsaidia pale pale alipokaa, anaweza hata akaamka mwenyewe. Lakini ukikosea pale, ugonjwa mmeukomaza, inakuwa ni tatizo. Njia ninayoelekeza hapa ni ya watu waliokosea tayari, mgonjwa ameshampeleka hospitali, wameshindikana, wamemrudisha. Ndio tunatumia njia kubwa zaidi ya namna hii ambayo nitaelekeza hapa. Jambo la kwanza, mgonjwa wetu anatakiwa afanyiwe kisomo cha ruqya. Anatakiwa afanyiwe kisomo cha ruqya. Kwa wale Waislamu, kisomo cha ruqya wananielewa nini maana ya kisomo cha ruqya. Anatakiwa afanyiwe kisomo cha ruqya. Namna ya pili, mgonjwa maji yake atakayokuwa ya kunywa yenyewe pia yafanyiwe kisomo cha ruqya, zile aya za shifa na aya za ibtalu sihiri yasomewe katika maji. Kipindi chote cha kuumwa kwake na kuuguzwa kwake, maji yake ya kunywa inatakiwa yawe ya kisomo cha ruqya na asitumie maji mengine kinyume na hayo. Hizi ni njia zieleweke. Asomewe mgonjwa mwenyewe ruqya na yasomewe maji ruqya. Maji yake ya kunywa yatakuwa ni ya ruqya, na mgonjwa ameshafanyiwa kisomo hicho na aendelee kufanyiwa kisomo hicho kila pale muda utakapopatikana wa kumsomea. Kwa nini tunasema kisomo cha ruqya? Kwa sababu shetani anaweza akampiga mgonjwa alafu yeye mwenyewe akawepo.
akawa hajaondoka. Kwa hiyo unaposoma kisomo cha ruqya ili kumuondoa yule shetani au kumuua yule shetani, kumchoma moto na kumfukuza, ili mutibu mgonjwa wenu akiwa mtu kama mtu, isiwe mkawa mnatibu mgonjwa pamoja na shetani. Mtapata shida kumtibu kwa sababu shetani akiwepo ndani ya mwili, ugonjwa unakuwa una nguvu sana, inakuwa ni ngumu mgonjwa kumtibu. Ni sharti shetani aondoke kwanza, alafu ugonjwa uendelee kutibiwa, au ugonjwa unatibiwa na huku shetani anafanyiwa fujo ili aweze kufa au kuondoka. Kwa hivyo ndio maana tunaweka kisomo cha ruqya kwa sababu ya wasiwasi, huenda shetani aliyepiga akawa yupo, au uchawi uliopigwa ukawa uko ndani ya mwili wa mgonjwa. Kwa hivyo bila kufanya visomo hivyo utamshughulika sana na wala hautofanikiwa, kwa sababu mgonjwa amefanyiwa ubaya na ubaya upo ndani ya mwili wake. Ndiyo maana tunasema mgonjwa kwanza afanyiwe kisomo cha ruqya na maji atakayokuwa anakunywa yawe katika mfumo huo huo ambao umefanyiwa kisomo kwa kipindi chote ambacho mgonjwa atakuwa anaendelea kuuguzwa. Sehemu ya kwanza ambayo ni muhimu sana izingatiwe. Ama ukiona uhakika kwamba mgonjwa hajafanyiwa ubaya, ni stroke tu ya mawazo au hivi au pressure na nini, hakuna ulazima wa kusoma kisomo hiki cha ruqya.
Narudisha hisia, narudisha hisia za mguu kwa mazoezi haya.
Lifahamike hilo jambo. Hatua ya pili, mgonjwa afanyiwe hijama, kwa maana mgonjwa afanyiwe chuku. Chuku au hijama au inaitwa kuumika.
No.
Mgonjwa afanyiwe tiba hiyo ya mwili mzima kama inavyoonekana hapo kiuchache. Mgonjwa afanyiwe sehemu ya hijama. Kisha mgonjwa aachwe apumzike ndani ya masaa 5 4, apate kupumzika. Kisha mgonjwa aingie katika sehemu ya kumchua mwili mzima kuanzia kichwani mpaka mgongoni mpaka miguuni mpaka nyayoni kwa upande wa mgongo. Kisha apinduliwe kuanzia usoni, kichwani, usoni, shingoni, kifuani, tumboni, kiunoni mpaka miguuni mpaka nyayoni. Mgonjwa achuliwe hivyo kwa kipindi kisichohesabika mpaka pale mgonjwa atakapopona. Na katika video zilizotupita tumeeleza dawa za kuchanganya, dawa za kutumia ili kumtibu mgonjwa, dawa gani utumie na mafuta gani utumie ili kumtibu mgonjwa. Tumeelekeza pale dawa za kumchua mgonjwa, kuchanganya na kumchua mgonjwa. Tumeelekeza pale ni dawa za kula, kuchanganya na asali au kuchanganya na uji na maji ya kuchanganya na mchaichai. Tumeelekeza dawa ziko tatu. Iko dawa ya maji, ukiacha haya ya ruqya, iko dawa ya kula tumeelekeza pale, iko na dawa ya kumchua tumeelekeza pale, iko na fusho la kumfukiza, fusho la maji, maji ya kuchemshwa la kumfungulia kama nyungu, na liko pia fusho la kuchoma nini dawa kwenye kitezo, moshi ukampiga mgonjwa. Tumezielekeza dawa zote katika video zilizopita. Tafadhali rudi katika video zilizopita ili upate utambuzi wa jambo hili. Hatuwezi kuelezea video hii, itakuwa ni fupi, muda hautotosha. Lakini baada ya kumchua, unapokuwa unamchua ni lazima pia mgonjwa afanyiwe mazoezi. Lakini mazoezi hayawezi kuanza siku hiyo hiyo. Mazoezi yanaweza kuanza baada ya mwezi mmoja katika utaratibu wa kuendelea dawa pamoja na kumchua. Baada ya mwezi ataendelea na mazoezi kama hayo yanayoelekezwa katika video unayoiona hapo. Ni muhimu sana mgonjwa kumfanyia vitu hivyo. Ieleweke kwamba mgonjwa wa tatizo hili mara nyingi yeye mwenyewe hukata tamaa. Elewa hivyo wewe muuguzaji. Lakini pia ieleweke ugonjwa wa tatizo hili wauguzi wengi pia ukata tamaa. Mnapokata tamaa nyinyi wauguzi ndivyo mmemwangamiza mgonjwa na wala hatopona, kwa sababu nyinyi wauguzaji tayari mmeshakata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa, na mgonjwa hata akikata tamaa nyinyi mwacheni naye kukata tamaa, nyinyi endeleeni na kumtibu mgonjwa na msimkatie tamaa. Angalau miezi miwili mgonjwa asikose dozi hizo ambazo nimezitaja, na mtamuona mgonjwa wenu anaanza, atavuta mguu, atavuta mkono na ataanza kuongea kwa utaratibu huo wa mazoezi, utaratibu wa kumchua, utaratibu wa dawa za kunywa, utaratibu wa dawa za kupakaa, utaratibu wa dawa za kujifukiza. Mgonjwa wako ataamka tu biidhnillah. Mkikata tamaa nyinyi watu wazima wauguzaji, basi mgonjwa wenu mmemwangamiza. Wengi wanateketea katika ugonjwa huu kwa kukata tamaa wauguzi.
Na kuto kujua dawa sahihi za kumsaidia mtu wao. Ni subutu kusema pia na kumpeleka hospitali mgonjwa wa stroke pia ni kumpoteza. Mtaniwia radhi kwa wale mnaohusika na upande huu, lakini hivyo ndivyo mimi research yangu nilivyoona, na nimefanya research takriban nchi nyingi, hata nchi za Afrika ya Magharibi nimefika kwa ajili ya kufanya research juu ya jambo hili. Hivyo ndivyo ilivyo, stroke inapona 100% ndani ya madawa ya kienyeji. Ndani ya madawa ya kienyeji ndipo stroke inapoweza kupona kwa 100%. Basi hayo ni mafuta ambayo inatakiwa kuchanganywa, na hizo ni dawa ambazo zinatakiwa kuchanganywa kwa ajili ya kula, kujipaka na kumchua. Rudi katika video mbili zilizopita utaona utaratibu wa hizo dawa jinsi nilivyoelekeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.